Yes, kwenye gender reveal ya Gladness, Tessy naye pia amehudhuria hapa. Mambo,
Poa, mambo.
uko vizuri?
Niko poa.
Hivi ni mara ngapi umeshahudhuria pati kama hizi za gender reveal?
Huwezi amini ni mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ulikuwa unatamani kukiona kitu gani baada ya kufika hapa?
Na nimefika kwa kuchelewa. Ni mara yangu ya kwanza afu nikawa nimechelewa kidogo, lakini so far nilivyofika nimependa kila nilichokiona. Yeah. Na jinsi ambavyo imeendelea sijahudhuria kwa kuona kwa macho, nimeona kwa video, lakini everything was amazing na nimependa kila kitu.
Hivi ulikuwa unafahamu jinsia ambayo ya mtoto ambaye yuko naye Glad?
Hapana, ndo nimejulia leo na mimi hapa.
Imekuhamasisha hii labda na wewe mtoto wako wa pili ufanye kitu kama hichi cha kuitambua jinsia kabla ya kujifungua?
Yeah. Nimehamasika sana, yes.
Lakini kama sikosei, na kama unatamani tena mtoto wa pili awe wa kiume, si ndivyo?
Yeah, big time.
Sawa, turudi kwenye maisha yetu. Kwanza hongera katika mabinti ambao wanapambana sana, wanapiga kazi, huwezi acha kutaja jina lako. By the way, sasa hivi Momo, nakumbuka mara mwisho tulizindua Kariakoo. Sasa hivi wapi na wapi ambapo inapatikana? Maybe kuna mtu hafahamu.
Momo kwanza inapatikana Tanzania nzima na nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, yani nchi nyingi pia nje ya Tanzania Momo inapatikana. Biashara yangu kidogo system yake iko tofauti. Niko na maagent tofauti tofauti ambao wanakuwa sisi tunawauzia, wao wanaendelea kuuza huko. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na maduka mawili, na duka Kariakoo na Sinza, lakini Momo inapatikana kote Tanzania nzima, yani Momo hakuna sehemu ambayo haipatikani.
Kote. Sawa. Hizi comment mimi nakutana nazo pia. Yaani Tessy amezidi kuwa mwembamba. Kuna mwingine anatuambia naye kakata utumbo, mwingine anasema naye kafanya surgery. Hebu Tessy tuambie bwana, uwe mbamba, uwe mbamba huu ambao tunakuona nao mpaka juzi picha aliunganisha yule Tessy wa zamani na Tessy wa sasa hivi, kama uliona. Uwe mbamba unatokana na nini?
Mimi nimefanya vitu vingi, lakini vitu vyote ambavyo nimefanya ni katika kupunguza chakula. Yani vitu vyote ambavyo nimefanya kwenye kupungua ni asili. Yani ni vitu vyote vya asili, mazoezi, kubalance chakula, umeelewa? Sasa ambavyo mimi na balance chakula ama diet nazotumia ama detox ambazo natumia ndo ambazo zina results kubwa. Umeelewa? Na mimi mwenyewe nina consistency kwenye ile jambo la kupungua. Yaani sio jambo ambalo limeanza kuonekana sasa hivi. Hata kama naulizwa hili swali la kupungua, inaweza ikawa sasa hivi ni mwaka mzima unaenda naulizwa kuhusu kupungua, hivyo ku lose weight, na still bado nimeonekana nikiendelea ku lose weight kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakihitaji. So jinsi ambavyo natumia njia gani, watu wanakuwa tu wanaongea kwa kuhisi, kwa sababu Watanzania ama Waafrika hiyo ndo asili yetu. So siwezi kuendelea ku keep up kuwaelewesha kwamba sijafanya surgery jamani, nimefanya hivi, I can't. So wao wenyewe watakavyoona, wao wanaendelea kufikiria hivyo, it's okay, lakini mimi nimetumia mostly natural ways.
Sawa, una plani ya kupungua zaidi hapa ulipo ama hapa kidogo ndo tumesimama?
Hapa nimesimama kusema ukweli sina, hapa ilikuwa ndo target yangu. Target yangu ilikuwa ni kilo 60. Ambapo nikifika kilo 60 niwe free pia kama watu wengine tu, naweza kula kula, naweza kufanya nini, and then zikifika labda 63 tena nakuwa narudi tena kupiga ile tizi lenyewe ili kurudi 60. Lakini hapa nilipo nakuwa tu nakula kawaida, nafanya mazoezi ya kawaida, ni sio ile kwamba nataka kupungua, no. Nafanya mazoezi kawaida kwa sababu nimeshafanya kwa muda mrefu kiasi imekuwa kama tabia. Yeah.
Sawa. Tunakuona uko busy sana na vitu vyako tofauti na mambo mengine ambayo tunaona kwenye mitandao, masuala ya hivi na hivi. Nini ambacho kinapelekea sana sasa hivi unakuwa hivyo?
Mimi kwanza always waga niko hivyo, waga ni mtu ambaye tu nafanyaga vitu vyangu. So waga na focus zaidi kwenye vitu vyangu. As for now niko zaidi kwenye kufocus kuuza brand yangu ya Momo na Tessy as well. So lazima niwe busy, sio kitu ambacho rahisi kufanya. Ndio maana unakuta nakuwa niko busy sana kwa sababu Momo inanihitaji muda mwingi na Tessy ananihitaji muda mwingi. So lazima yani unajikuta tu mtu uko busy.
Ulishawahi kukatwa ama kuvunjika moyo kwa maneno ya kuzushiwa ama kwa kitu ambacho hakipo kabisa?
Sijawahi kuvunjika moyo kwa kitu ambacho nimezushiwa. Yeah.
Na sana sana labda unapokutana na kitu kama hicho, watu ambapo wanakuface kuambia bana Tessy hivi, Tessy hivi, jibu lako linakuwa ni lipi?
Yaani mimi nakuwaga naishi. Yaani Kama nakuwa nakutana na kitu ambacho au situation ambayo sio ya kweli na watu wanaijudge ama wanakuwa wanaiendeleza, mimi naendelea kuishi kwa sababu naamini ukweli na uongo huwaga vinajitenga. Uongo na ukweli ni kama mafuta na maji. So wakiongea wakimaliza, there is a day, hata kama sio kwa makundi, hata kwa mmoja mmoja watajua ukweli ni nini. Kwa hiyo mi kitu ambacho kinakuaga sio cha ukweli waga hakinisumbui kabisa. Yaani hakiingii kabisa kwenye feeling yangu ya maumivu au furaha. Yaani kinakuaga hakipo. Hata nikisingiziwa kitu ambacho labda ni kizuri, yaani nakuwa si naomba tu Mungu kwamba kama ni kizuri basi kiwe cha kheri kweli kitokee. Lakini kama sio cha kweli huwezi kunikuta na ingia kwenye hiyo story.
Okay. Tumalizie na hii mipango yako mingine sasa, baada ya Momo tayari Momo ishaenda mjini, kuna kitu gani tofauti kabisa maybe na mambo ya masuala ya lotion na nini ambacho unakuja nacho, maybe biashara nyingine ama kitu kingine chochote?
Kwanza sasa hivi nimebase sana kwenye kukuza brand yangu na nimekuwa nafanya vitu ambavyo ni sijawahi kufanya before. Nimekuwa nafanya comedy, nafanya vitu ambavyo watu hawajawahi kuviona. So ni kitu ambacho tayari nimeshakileta, lakini naweza kusema kwamba bado sijafanya vile ambavyo nataka watu waone. So yani wakae tu mkao wa kula, a lot to come, like Tessy ana vitu vingi ambavyo hajawahi kuvionyesha. Yeah.
Mimi nikushukuru Tessy.
Thank you.